Moving on to politics, campaigns ahead of Thursday's by-election reached the home stretch as candidates from various political parties galvanized their support base at the grassroots levels. Deputy President Professor Kithure Kindiki and DCP party leader Rigathi Gachagua separately pitched tent in Mbeere North constituency as they campaigned for the preferred candidates. And as Chris Thairo now details, the united opposition are still waving a red flag, warning that the Kenya Kwanza administration plans to rig Thursday's by-elections. Listen in.
With just 3 days to go before voters in 6 constituencies and 10 wards to go to the polls to decide their next leaders, campaigns intensified on the ground as politicians campaigned for their candidates.
Yangu ambiwe aendelee kuomba kura.
In Mbeere North constituency, which seems to be the gauging point for the Mount Kenya region ahead of the 2027 general election, Deputy President Professor Kithure Kindiki continued to pitch tent, campaigning for the UDA candidate Leonard Muthende.
Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe.
The deputy president exuded confidence that UDA still remains the party to beat in the Mount Kenya region.
Saa hii ndio wamekuja hapa na kimbelembele na kutuonyesha vile wanatukupenda na kutuingiza katika vita yao, ati wako na vita na rais, ati tuingie kwa vita yao na rais. Sisi hatukukua hapo wakati mmekorofishana na rais. Sisi tulichagua rais, tunataka tujengee barabara zetu, atuwekee maji yetu, atuwekee stima yetu.
Meanwhile, a few kilometers away, former Deputy President and DCP party leader Rigathi Gachagua was attending a Sunday service at ACK St. Stephen's Karangare Church as he took the opportunity to campaign for the DP candidate Newton Kariuki.
Kila mtu sasa angekuwa na stima. Imepelekwa hapa, watu wanakula kila pahali, kupoteza pesa na ni pesa ya umma. Lakini mimi nikaambia Wambeere, mkule hiyo pesa, kwa sababu mkikosa kukula, Ruto tayari ameiba hiyo pesa, atapeleka kwao. So acha tukule. Na msikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu anaweza iba kura yetu. Sisi ni watoto ya Mau Mau. Utatuibia kura tukiwa wapi?
The united opposition has been raising their fears that Kenya Kwanza administration plans to rig the Thursday by-elections. The IEBC has already indicated that they are ready for the Thursday by-elections, assuring Kenyans of a free and fair election. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Still on the Thursday mini polls, the race for Malava